Alobo Vibes TV ndo mchongo mzima, Alobo Vibes TV ndo verification code baby. Mimi naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibe TV, na behind camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine ni Chaupole 121. Ikiwa ni mara yako kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Alobo Vibe TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Kumbuka zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, zinachukuliwa hadharani ndani ndani kuzileta kwako wewe ili upate kuzipata on time. Na baada ya kumisi MC Mrisho, nimemleta hapa kwenu. Huyu anaitwa MC Brown Mrisho, na siku ya leo ametupa za ndani ndani kuhusiana na wasanii ambao by the way wanafanya vizuri ila walipotea ghafla kwenye gemu. Okay? Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, kazi zao ni nzuri, lakini walipotea ghafla kwenye game. Tunashindwa kuelewa hii issue ikoje, wapi walipotelea. Lakini pia ukiachana hilo, ameongea kwake kuhusiana na Nipo Naye ya kwake Dogo Zuu ambaye alimshirikisha Shani Bebe Star. Ukiachana hilo pia ameongea kuhusu Bwana Makazi ambaye ni Nyago kuwa anachokifanya sio vibaya kwa kuwa anafanya amsha amsha zote ambazo zinaendelea kuhappen hapa nyumbani kwetu. Hii ni Alobo Vibes TV. Nikukaribisha umsikilize MC Brown upate mawili matatu kutoka kwake behind the camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum. Huyo ni Chaupole 121. Karibu sana Alobo Vibes TV. Inakuwaje bro?
Safi, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Safi safi.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Ah, mishe ziko poa.
Okay. Watazame watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu pia waambie neno lolote kabla ya interview.
Cha kuombea ni kwamba kwanza tunashukuru kwa kazi unaoifanya Alobo Vibes, kwa sababu unafikisha vitu kwa wakati na watu wanaona kile kilichokuwa bora. Kwa hiyo ni kukupa maua yako, lakini pia kuwapa na wao pia maua yao, kwa sababu kuendelea kukusupport na kuendelea kukupush ili wewe pia uweze kuzidi kutafuta vitu ambavyo vinakuwa ni lishe bora kwao.
Okay. Asante sana. Poa. Mi kilichonileta leo kwa MC Brown, nataka nipate ufafanuzi kidogo na kuhusiana na vijana wetu ambao wapo mtaani, sawa? Sasa hivi mtaani kuna vipaji vingi ambavyo vimekufa, vimepotea kabisa, havionekani, sawa? Yupo mfano yupo Rocky Nation. Ni msanii ambaye anafanya vizuri by the way, anaimba vizuri, video zake kali, lakini sasa hivi hatumuoni. Yupo Special pia. Ukiachana Special yupo Fire, sawa? Fire Nelo huyo. Okay, lakini pia ukiachana hawa watatu ambao nimewataja, wapo wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, wanaimba melody nzuri, mziki ambao una sound vizuri masikioni pa watu wengi. Lakini wasanii hawa wamepotea ghafla kwenye industry, na hata wakiachia kazi zao ni kazi ambazo haziendi kwa ukubwa sana. Sawa. Wewe kama MC Brown, una lipi la kuongelea issue au kufafanua kiundani?
Kwanza na ambacho naweza kuzungumzia hapo ni kwa sababu wasanii wengi ambao umewazungumza hao ambao wamepotea, ukiangalia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na matukio madogo, tofauti na wasanii ambao unaona wamekuwa active kwa muda mrefu, kwa sababu msanii, sanaa ndio sanaa ina vitu vingi, ina creativity, sanaa ina arts ambayo ni tuseme ile maudhui, sanaa ina sanaa yenyewe pia. Ina maana kwamba nje ya mziki tu unafanya nini, unalisha mashabiki nini, watu wanakuongelea kwa kipi. Unaona, unaweza kuwa usitoe nyimbo lakini ukaendelea kuwa kwenye topic kwenye jamii kutokana na matukio unayoyatengeneza, na ndio maana unaweza ukaona kwa wasanii ambao unaona wako active, unaona kama Nyago, unaona unakuta leo analeta hiki, kesho analeta hiki, hiyo ndio usanii. Unaweza ukaona kama vile mbona kama anafanya, lakini hiyo ndio usanii unachotaka. Ndio maana unaweza ukaona mbona yupo active. Kwa hiyo ukiangalia wasanii ambao umewazungumza, kwa mfano Rocky Nation, ukiangalia ametoa nyimbo yake ni miezi kama mitatu iliyopita
Ametoka kuachia kazi ambayo inaitwa Hatuachani.
ya Hatuachani, na ukiangalia inakaribia 36K ambayo watu wanaangalia. Kwa hiyo sio mbali sana, lakini hayupo, yani kama yupo kimya kwa sababu hana tukio lolote. Amekaa amepoa, na sijui ile ni nini, sijui labda ni management labda ambayo inamsimamia, pengine labda haimwandalii matukio au haimfanyi yeye aweze kuwa kwenye midomo ya watu kila mara. Mimi nahisi kwanza hiyo inaweza kuwa ni tatizo mojawapo. Yeah.
Na vipi issue ya wasanii? Maana mara kwa mara tumekuwa tukiona, ijapokuwa sio kwa muda mfupi, inaweza ikachukua miaka miwili ukamwona msanii ana YouTube channel, sawa, watu mna support, mna subscribe na mnamfuatilia sana, lakini baada ya mwaka, miaka miwili Yule mtu akaachana na ile account, akafungua account nyingine. Na kufungua account nyingine kunatokana na management. Ameachana na management ya zamani, amepata management mpya. Sawa? Hii issue inamwathiri vipi msanii?
Ina athari kubwa sana kwa sababu kutengeneza watu unaoona kwenye social media, na maana kwamba Instagram, YouTube, nini hayo ma subscribers na viewers sio jambo ndogo. Ni jambo ambalo ni kubwa mno, na unapoona msanii anabadilisha account mara kwa mara, lazima anapunguza fan base yake. Unaelewa? Kwanza mtu atashindwa kukuamini tena. Wengine wanaweza kwanza, au labda huyu sio yeye, ni mtu mwingine ameamua kutengeneza account ili tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vinasumbua na hii imekuwa ni kasumba sana kwa wasanii wetu wa hapa, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa kibadili, unapobadili management anabadili na account. Nashindwa kuelewa ni kwa nini, kwa sababu tukiangalia hata wasanii wakubwa ndio wanaweza kutoka kwenye management hii akaenda kwenye management hii, lakini anaenda na account zake zote. Sasa mimi sijui wao wanapokuwa kwenye management, sijui wanaingia makubaliano gani na wale na zile management zao ambazo zinakuwa zimewasimamia, sijui. Ningetamani labda siku moja kama utapata nafasi ujaribu kwanza kukaa na umoja uwaulize huwa wanaingia makubaliano gani, kwa sababu sio jambo nzuri. Kwa sababu unakuta mtu kwa mfano, hebu angalia kama nani Special Boy, ukiangalia account alizokuwa akitumia zamani na account ambayo yuko nayo sasa hivi ambayo umepost sasa hivi najua ni kama video 7 hivi, subscribers kama watu 2000 na vitu. Kwa hiyo ukiangalia hivyo ameshuka, na wakati alikuwa ameshapiga hatua kubwa. Kwa hiyo unaona kwamba anaporudi upya kurudisha ile fan base aliyokuwa nayo zamani sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana, na anatakiwa pia azidi kupushi sana. Sasa ile nayo pia anazidi kumshusha msanii kwenye mziki wake, nashusha mziki. Kwa sababu mtu unapokuwa na subscribers wengi una uhakika kwamba nikiposti kitu changu angalau hata kama sio watu wote, angalia una uhakika kwamba 90% za watu ambao nimesubscribe kwenye channel yangu watapata notification. Unaona, wanaweza ka view wakaona kazi yako, na kwa hiyo ile kitu inakuwa ni kizuri. Sasa unapobadili badili muda muda, kwanza unatufanya sisi walaji tunashindwa kukuamini wewe kama msanii, tunakuona kama mbona kama akaunti zimekuwa nyingi, mbona kila siku tunatumia linki mpya kusupport, tutasupport mtu hadi lini? Tunatamani tuone tusupport kazi, eh? Lakini leo umenitumia link hii, subscribe, kesho link hii, ile inachosha na inapunguza ile mapenzi kwa msanii husika. Yeah, ile ina athari kubwa, na pengine hicho kitu wasanii wangekaa chini waangalie waweze kujiepusha nacho, kwa sababu sio kitu kizuri. Kama ni management ndio zinafanya hivyo, basi unapokuwa kwenye management jaribu kuwasiliana kwamba unani manage mimi, lakini sio akaunti zangu. Kwenye masuala ya makubaliano kuhusu account, tukiachanaga naenda na akaunti zangu zote. Hivyo, yani wajaribu kuweka hivi ili mtu ubaki kuwa pale pale kwenye nani yako. Yeah.
Na sasa hivi kuna track ambayo dada zetu wameachia, na maanisha Dogo Zuu, ambayo inaitwa Nipo Naye, amemshirikisha Shani Bebe Star. Sawa. Mimi nataka nipate mtazamo wako. Movie ulionaje? Lakini pia tofauti na movie, audio umeionaje?
Kikubwa mimi nimeona creativity kubwa iliyotumika. Na kama kweli Nyago ndo ana manage vile, naona anatumia akili nyingi. Unajua kwa nini? Shani ni nani kwa Nyago?
Mke. Lakini pia ni msanii wake.
Alafu una msanii wake, unaona? Amebrandi Zuu kama nani?
Amembrandi kama msanii wake, lakini pia kama mke pia.
Unaelewa? Alafu wote wamekwenda kuimba nyimbo.
Ngoma moja.
Alafu ukiangalia ile video wameweka clip fulani hivi za mapenzi, unakuta wanaosha nini nini. Yaani vile vitu ni ubunifu fulani ambao anautumia. Na ukiangalia kwenye promotion aliyoifanya, alitumia wake zake wote. Wanakuwa yani wana hype ngoma. Ile inaifanya ngoma inazidi. Huu vipi? Mbona kama unajua kiutamaduni wetu watu tushazoea watu wakishakuwa kwenye ukewenza wanakuwa na uadui. Sasa unapoweka kwa pamoja afu wanakuwa wanafanya vitu huku unasababisha mashabiki hata mtu sema wow, hii nini? Unaona? Watu wanafuatilia, unakuta kitu kinaenda. Ndio maana utakuja kuangalia ile nyimbo kwa muda mfupi tu, ile teaser ilivyotoka, kila mtu atamani, kitu gani hiki? Kitu gani hiki? Itawezekanaje? Ngoja tuone video imekuwaje. Na kweli unaona kitu watu wanaangalia, watu wanaitumia hata kwenye masuala yao mengine TikTok kule watu wanaitumia. Kwa hiyo hivyo vyote vinasababisha mziki kukua na mziki kufika mbali. Mimi nishukuru tu kwa hilo, kwa sababu ndio vitu tunavyotaka kuviona. Kuliko mtu kukaa umelala, tunataka tuone watu wakifanya kazi. Tunataka tuone watu wakibadilisha mawazo kila siku. Yaani unafikiria kitu kipya ili sisi tusikuchoke. Ukituletea kitu kile kile kila siku tutakuchoka. Na tukikuchoka ndo tunashuka msanii. Unaelewa? Hey, cha muhimu wasanii tunatakiwa tu push kila siku. Unakaa chini unafikiria kitu kipya. Leo umefanya hiki, kesho unawaza nije na ubunifu gani mwingine.
Nakuja na hiki, kesho kutwa nakuja na hiki. Ndio watu wanazidi kukuongelea na kukuta vitu vyako vinaenda kila siku.
Right.
Yeah, huo ndio muziki unavyohitaji hivyo.
Lakini mimi natamani pia kujua kutoka kwako Brown, okay? Wewe ni miongoni mwa brothers ambao by the way wanauelewa mziki wa hapa nyumbani kwetu kwa kiasi kikubwa. Sawa. Mziki wa hapa nyumbani kwa mtazamo wako kabisa, kwa watu wengi wanalia kuwa mziki haulipi. Hii ni sahihi wasanii kulia mziki haulipi au kuna kitu ambacho kipo nyuma yao hawajakigundua kwenye mziki?
Ukiniambia muziki haulipi inakuwa katika engo gani? Hebu angalia Nyago hapa alipokuwa Burundi. Kaposta na mihela na iPhone macho matatu wote wasanii wake wote. Kwani ile ni nini? Yeye ameipata kwa nini? Ni kupitia nini? Kupitia mpira au ni kupitia biashara? Kupitia muziki. Unaelewa? Kwa hiyo unategemea wewe kama unasema hailipi sawa. Hailipi kwa namna gani?
Okay.
Inategemea na wewe unapitia njia gani. Kama kwako hailipi, mbona kwa wengine inalipa? Na tunaona, unaelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba muziki haulipi. Kwa sababu ukiangalia watu walivyokuwa nyuma, kuna vijana wengi ambao ukizungumzia hao unaosema uzungumzia Follow, mzungumzie Nyago, mzungumzie nani, angalia maisha yao nyuma walivyokuwa. Na baada ya kuingia kwenye muziki hadi sasa hivi. Sio mtu wa kulia na 50,000, sasa ulipi kwa nini? Unaelewa? Pengine labda anaweza kuwa anaingiza hela zaidi hata ya mwalimu anayefundisha. Unaelewa? Kwa hiyo utaniambiaje hailipi? Muziki unalipa. Kikubwa tu ni kutengeneza creativity. Na kingine pia naweza kushauri wasanii kwamba watu wasikate tamaa. Muziki ndivyo ulivyo. Wewe unaweza kupata au ukakosa. Unaelewa? Naweza kupa mfano hata Ulaya vipo. Ukimwangalia Chris Brown, tunzo kubwa duniani ni BET na Grammy. Lakini Chris Brown toka ameanza kuimba mpaka muda huu hajawahi kushinda tunzo yoyote. Na ni msanii mkubwa, amefanya mambo makubwa. Angalia Nicki Minaj the same. Unaelewa? Hakuna rappers hata wa kiume ambaye anaweza akakaa ati kwa na Nicki Minaj wakarap kwa pamoja. Lakini hawana tunzo, hawana Grammy, hawana nini. Ingekuwa tu kwamba mtu angesema mimi muziki nishaufanya kwa muda mrefu na mimi ngoja ni, angekata tamaa. Unaelewa, na akaamua kuacha. Kiwa bado azidi, hata kama sijafanikiwa hiki, azidi kupush na kutoa ngoma zake, azidi kufanya nini, kutaona matunda. Kwa hiyo mtu unapofanya kazi kwa bidii, unapofanya kazi kwa kila siku, mwisho wa siku utakulipa tu. Hata kama usikulipe leo, lakini leo unavyozidi kupush itakulipa tu. Kiniambia muziki haulipi, mimi nitakataa hilo. Nitakataa. Nimeona Nyago juzi alikuwa na burunguti ya hela. Wote maji hailipi bwana. Msanii wake ana macho matatu sasa hivi. Tumemwona tu juzi leo na macho matatu. Hiyo macho matatu unajua ni bei gani?
Okay.
Kwa mkambini kwa nani anambana na kazi ya kupata hiyo simu ya macho matatu. Kwa hiyo ukiniambia hailipi mimi sikuelewi kwa sababu wamepata vile kwa sababu ya muziki, sio kwa sababu ya kazi yoyote ile, kwa sababu tu ya muziki. Kwa hiyo wale wanaosema muziki haulipi, wa focus waangalie wanakwama wapi. Wajifunze kwa wao, na sisi tutumie njia gani na sisi tuweze kupata kama wakina fulani. Yeah, kujifunza sio jambo baya, ni jambo zuri ukiona huyu anafanikiwa kupitia njia hii na wewe fuata hivyo hivyo. Yeah.
Tulitoe gurudumu hapa mpaka jijini Dar es Salaam. Okay. Back days hapa mdogo wetu ambaye ni Founder TZ aliachia kazi yake ya zamani, na kwa asilimia kubwa tunajua Founder ni mtu ambaye haharibu mambo. Okay? Haboi. Au sio? Lakini kazi ambayo aliachia hapa juzi juzi, inamaanisha zamani, kwa asilimia kubwa haijafanya vizuri sana kama wengi wetu tulivyodhani au tulivyofikiria. Na sio mimi tu ambaye naongea, lakini hii kauli nishaisikia kwa watu wengi. Mdogo wetu pale mbona kama katushusha sana. Mdogo wetu pale mbona kama katereza, hajafanya vile tulivyomzoea. Sawa. Wewe kama Brown hii pia unaiongeleaje?
Unajua Founder ukiona toka alivyobadili mazingira, amekuwa na aina ya muziki fulani ambao umekuwa kama wa kipekee wa kwake kabisa. Ukiangalia hata mada anazokuja nazo kila siku, ukiangalia ni vitu kama vile vyenye vina engo yake kutokana pia na umri wake na labda na watu wanaomsimamia kule kwa sasa hivi, labda wanamshauri hapana, hebu fanya kitu fulani, unaelewa. Lakini pia combination ya ma producer. Producer alikuwa akitumia huku, alitumia speed na walikuwa akiconnect vizuri. Na hivyo vitu vipo. Unaweza kwamba mconnect na msanii, na producer mkao mnakuta mnafanya kitu kinaenda.
Kama ilivyo Mondi na Zombie.
Kuta vitu kama hivyo unaona. Lakini sasa ukiangalia kwa Founder yeye na speed walikuwa wakitengeneza kitu, wanatengeneza kitu kinaenda vizuri. Alafu pia na confidence, ukuta msanii anakuwa na confidence studio kwamba si speed nishamzoea huyo. Kwa hiyo anafanya kitu kwa ni tofauti unapokuwa kwa Tron unaona Liza pale. Kwanza ile pressure unayokuwa nayo, akili inashindwa kufocus. Unajikuta unaanza kupunguza baadhi ya vitu. Kwenye yule nyimbo ukiangalia Beat iko fresh nini, lakini sema tu labda maudhui ambayo aliyatumia mle ndio kidogo watu hawajaelewa. Ukiangalia hata idea ya nyimbo ilivyokuwa zamani nini nini, kulikuwa hivi hivi. Yaani kama vile kuna vitu ilivyomiss kidogo. Kwa hiyo ndio maana unaona haikukimbia sana kama tulivyomzoea. Yeah.
Okay. Sawa, na pengine una ushauri gani kwake au watu ambao wanamsimamia sasa hivi?
Ushauri wa kumpa sidhani kama naweza kutumia lugha sahihi kwamba kumshauri yeye, kwa sababu kule alipo na watu ambao wanauelewa mziki kwa mapana. Unaelewa? Unapozungumza pale alipo Babu Tale yuko pale anamwangalia, wakina Chege pale wanamwangalia. Kwa hiyo kwa mapana, yani watu ambao wanajua mziki kwa mapana. Kwa hiyo labda wao wanajua wanampeleka wapi. Sisi hatujajua kama labda na idea gani. Pengine labda ndio mwambia hapana, kwa sasa hivi labda kutokana na umri wako nenda kwanza muziki hii, alafu baadaye tutakuja kubadilika huko mbeleni. Sisi hatujui hilo. Sisi tuko hapa tunaangalia tu. Alafu ukiangalia sasa hivi muziki wa sasa hivi tuseme bongo na nini, watu wanapenda mapiano, vitu fulani hivi vya mapenzi sana, watu wanapenda vitu kama hivyo yani. Sasa na yeye kwa umri wake hawezi kuingia huko kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naelewa hicho kitu kwamba pengine labda management inamsemea sasa hivi, mwambie hapana, usiingie kwanza huko. Focus kwanza hizi nyimbo za mambo ya maisha na nini nini nini, kutokana na umri wake pia hivyo, kwa sababu sasa hivi hawezi kupata shows, kupata nini kwa sheria za Tanzania. Kwa hiyo lazima tu a focus na hizo nyimbo za namna hiyo, ili baadaye sasa akishamaliza labda harakati za mashule ya umri wake, labda atakuja kuingia kwenye hii dunia ambayo watu wengine wapo kama kina Diamond na Rayvanny na wanani, na mambo atakuwa sawa. Ni dogo ambaye ana kipaji kikubwa, kila mtu anajua hilo, na ana nyota yake. Ana nyota yake, ana compete na wasanii wakubwa, unaona anaingia kwenye trending kikubwa. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tumpe muda. Ya, tumpe muda na tuzidi tu kumsupport sisi kama mashabiki zake. Tusishushe ile morali. Ya, atoe kitu kiwe kibaya kizuri, tuangalie kwa tuna umri wake, tuzidi tu kumsupport. Ya, hicho ndio kitu ambacho naweza nikakiomba kwa mashabiki na kwa watu wanaomfuatilia Founder.
Right.
Yeah.
Gurudumu tuling'oe Tanzania mpaka USA. Sawa. Kuna zile kauli ambazo zinaendelea kuenea mtaani kwa spidi kubwa sana, kila mtu akidai kuwa msanii anapotoka Kigoma kuingia Marekani anaenda kuzima na sio kufanya mziki. Neno lolote kwao kwa kumalizia.
Wajua bana, ni unaponiambia hivyo nakumbuka tulivyozungumza juzi kipindi kile kwenye ile interview ya kwanza. Walinifuata DM wakaniambia, unajua wewe brother kama unataka kutusha, lakini ni kweli. Tuseme watu wanatoka humu, tunatoka tukiwa na statistiki yetu tofauti na raia wa kule Marekani.
Okay.
Ina maana pia tunapokwenda kule, hawa watu wanaotoka kule wanaenda kule kwamba unaenda kufanya kazi ili ulipe madeni ya watu, ili ufanye nini. Kwa hiyo kufocus zaidi na muziki na gharama zilizokuwa pia za matumizi ya muziki kule ni kubwa. Mimi siamini kama kwamba huku unaweza kwenda kwa speed na laki moja laki mbili ukarekodi ukatengeneza track ukamaliza nini, una muda wa kutosha na airtime ya kutosha. Lakini kule ni ngumu. Kule upate tu mwenyewe, hata sawa ni producer, hata producer kutoka huko amejifunza, hana experience kubwa. Unaelewa? Hata ukienda kwa wale ma producer ambao wana experience kubwa kule Marekani, hauna hela ya kumlipa yule producer kule Marekani. Kwa hiyo itabidi uende kwa kutafuta producer labda mtu ambaye amejifunza tu kwa juu juu kwa online nini humu, akanunua vifaa vyake kule, na yeye tena awe na muda wa kutosha, na wewe ndo bado ni mgeni. Kwa hiyo unakuwa ni lazima uchukue kama miaka miwili mitatu hivi, bado unasoma mazingira, ufanye kazi, ulipe hela za watu, madeni na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unashindwa kufocus na muziki kwa haraka. Ila tu baada ya miaka mingapi ndo tunaweza kuona sasa msanii huyo anakuja. Mbona Gaspar huyo hapa anatoa? Kwa sababu na ni kutokana kwamba amefika kule baada ya sio kwamba alifika tu na kuanza. Alikaa kakaa kakaa kakaa, baadaye ndio huyo akaja kutoa. Yeah.
Okay. Sawa, yupo bwana makazi ambaye ni Nyago. Nyago anakuambia kambi ni ya kwake. Yeye ndiyo bwana makazi. Na siku akitoka hapa kuingia Mamtoni, basi atakuwa ameuchukua mziki wote wa hapa ameuhamishia kule. Huku mziki utakuwa umekufa na kule Marekani mziki utakuwa umeinuka. Sawa? Neno lolote hapo pia.
Inaweza kuwa sio kweli na inaweza kuwa ni kweli. Kwa nini naweza kusema sio kweli? Sio kweli kwa sababu yeye pia atakavyoondoka ataenda kama wengine. Na itabidi afikie kwenye company, itabidi afikie kama ni shule, company nini. Hiyo muda, sidhani atakuwa na huo muda. Lakini kwa sababu unajua Nyago ni mtu anasubutu sana. Ni mtu ambaye ana uwezo wa yani sio muoga wa kujaribu vitu. Kwa hiyo ule usubutu wake unaweza kumfanya yeye akawa kweli akahamisha. Na kweli anafanya vitu vikubwa. Ukiangalia ukimuta Nyago kwa kambi hii kwa sasa hivi ni kambi yake. Hiyo sio ya kupinga.
Sio kupinga sasa.
Bwana makazi sasa hivi ndo anajiita.
Sio kupinga kwa sababu watu wamelala, utafanyaje? Wasanii wenzake wamelala, mshindani wake ni Follow. Follow sasa hivi amelala. Haya, twende utaangalia kuamka mimi nani mwingine. Unaelewa? Ukiangalia tu una compete nao ni watu labda wewe umekuja juzi tu. Wasanii wengi wamelala. Kwa hiyo yeye ndio yupo active active active. Kila siku anakuja na kitu kipya. Unaelewa? Kwa hiyo ile kitu, ile usubutu wake kwa kule inaweza ikaamsha game kule. Lakini ukiangalia, lakini ni sawa sana watu wengine wanavyoondoka. Hata Emoda alienda, tukahisi kwamba kule rap itasimama, lakini unaona kabisa ni kama imelala lala kidogo. Hata kama ametoa hizi nyimbo imekuja, lakini bado haijakuwa kwenye kile kiwango ambacho tunachokihitaji sisi. Ni kutokana na nini? Muda, time, kari uwe ka company ufanye nini. Tunaona si wenyewe kwenye mitandao ni ngumu sana. Recho ameenda kule. Unaona? Licha ameamua kuvuruga vuruga kidogo, lakini wapi? Bado kuna anahitaji muda wa kukaa. Hata yeye akiondoka na yeye pia atahitaji muda. Atahitaji afanye kazi company, apate hela, jiseti, afanye nini ndio. Hiyo ndo nahisi hivyo.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako bwana.
Na mimi pia nakushukuru, na ni cha kuzungumza tu ni kwamba usikose kuwa nakuja kutembelea angalau kujuza mambo mawili matatu hapa ni.
Right, yeah. Yeah, hapa ni nyumbani. Lazima tu tunakuja tuchote madini hapa. Kwa watu wengi sana sehemu ya comment walikuwa wakikuhitaji sana. Sisi tunamtaka MC Brown aje tena ongea hapa bwana.
Na kingine ni kuambia nyinyi watu wa media, andaeni matukio. Unajua wasanii ndio wanaweza kuwa wamelala, pengine hao pia hawana ubunifu. Basi nyinyi muandalieni vitu. Mkikaa kwa mfano nyinyi media ambazo zipo humu, mkakaa kwa pamoja mkatengeneza show, mkatengeneza festival, ambao tu iwe for free, msio kwamba ili mpate, ile ni mnatengeneza hizo kwa sababu tu kuamsha game. Itatusaidia. Hebu jaribu kwanza kufanya hivyo. Tuna miaka hivyo sasa hivi unakuta wasanii wetu tunamuona akifanya show mpaka wewe kwenye mchiriko sijui kwenye nini, kwenye birthday ndo anaalikwa aje kufanya. Sisi hatutaki hivyo. Tunataka tuone festival imetokea hapo, watu wana bang usiku mzima tunakaa.
Yeah, ni hatari. Au sio?
Andaeni, kwa mnashindwa wapi? Mnakuwa wapi mwanangu?
Basi poa, haina noma, tutalifanyia kazi bro.
Haya, poa poa.
Asante sana kwa time yako bwana.
Asante pia na wewe pia kwa time yako.
Nina imani umemsikia vizuri MC Brown kwa yake ambayo aliyaongea, na ikiwa ni mara yako kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Tunazichukua ndani ndani kuzileta kwako hadharani. Lakini pia natamani kujua una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na yote ambayo MC Brown Mrisho au MC Mrisho Brown aliyoyaongea hapa Alobo Vibe TV. Mimi naitwa Mwanamboka _255, behind camera amesimama Chopole 121. Lakini pia tupo na familia hapa ambaye tulikuwa naye mwanzo mpaka mwisho, mwenye usafiri wake huyo ni Asajelo. Anatisha by the way, na anajua ni kipi ambacho anakifanya. Yupo makini sana barabarani kuhakikisha Alobo Vibe TV tupo salama. Tunawapenda sana na tunawa respect wote ambao mnaendelea kutufuatilia, ambao mnaendelea kuview kazi zetu, mnaendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibe TV, kwa kuwa sisi bila ninyi si chochote. Tunawapenda sana na heshima yetu irudi kwenu.